Mmoja katika wasema itharul mahbub ala jamii lmashhub, mahaba ya hakika ni kumweka mbele, ni kumtanguliza yule unayempenda, yule anaopendwa, ala jamii lmashhub, kwa kila ulichokuwa nacho kiwe kiko nyuma, yule unayempenda yuko mbele. Huo ndo nani? Hayo ndo hakikatul mahaba. Leo sisi tumekuja maulidini, sisi tumesoma maulidi, tumekuja kwa ajili ya nani? Mtume, sio? Tumehudhuria kwa mtume, kumswalia mtume kwa ajili mtume ndio habibi wetu. Sasa wakati ukighafilika ukaingia kwenye kazi nyingine isokuwa ya huyu habibi, huwa huyu habibi bado. Itharu lmahbubi ala jamii mashhub, kila kitu wewe wakiweka mbali, ikifika ni wakati wa alhabib, ikifika wakati sasa ni wa mtumi, hushughuliki na jambo ila la mtumi, hushughuliki na lingine ila lenye kufungamana na mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mahaba ni daraja kubwa sana. Alimamu Shibli katika kueleza mahaba asema nini? Sumiyatil mahabbatu mahabbatan liannaha tamhu min alqalbi ma siwa almahbub. Sumiyatil mahabbatu mahabbatan liannaha tamhu min alqalbi ma siwa almahbub. Kwa nini kuitwa mahaba? Mahaba yameitwa mahaba kwa ajili yale mahaba hutoa katika moyo kitu kingine so chochote, kikabakia nani? Akabakia yule mahbub. Tumesikia hapo Ustadh Ahmad, masahaba namna gani walivyokuwa wakimpenda mtumi. Mtu uko tayari hata roho yake asiitambue kwa ajili kwa yule anayempenda. Sasa mahaba ni jambo kubwa, na mahaba inastakara fil qalbi. Sasa mahaba yakathubutu kwa moyo wako, umempenda, ni kweli mahaba yameingia. Basi Al-Imam Yahya bin Muadhi katika kueleza sema haqiqatul mahabba la tazidu bilbir wala tanqusu biljafai. Haqiqatul mahabba haizidi kwa ule unayempenda, hata akikukata wewe ndio uzidi kumpenda. Katika alama mahaba, ukimpenda yoyote kikweli, hata akakutukana utasema huyu wanisifu, huyu wanisifu. Ni lugha zetu hizi twazungumza, ni amuzielewe. Wewe mpumbavu, wewe huna akili. Ah, hizi lugha zetu hizi msiingilie. Ndio hakika tu mahaba. Ndio ule mmoja alikuja na mpenzi wake akampiga, akasema darbul habibi ka akli zabibi.
Ya salam.
Haya, yani amesema hili pijo hili la kwa ajili ndani ya mahaba, we huoni upungufu na unayempenda huoni mapungufu yake. Kawaida unayempenda, hakika ya mahaba huwa huoni mapungufu yake. Sasa alhabib hakika afai kupendwa ulimwenguni ni nani? Ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Ndio utatuona sisi hatuchoki kumtaja Mtume,
Allah.
hatuchoki kila wakati, kila dakika. Leo kuna watu wamesoma maulidi matatu manne matatu, hatuchoki kwa ajili twampenda. Kuna mtu huchoka na anayempenda, lakini haya mahaba yataka na yawe na thamara, yawe na matunda, na matunda yake nini? Wewe baada ya kupenda na wewe ufanye nini? Upendwe. Hii ndio thamara ya mahaba. Ukapenda bila ya kupendwa utakufa. La taj'alanni muhibban ghaira mahbubi wa min albaliyati an tuhibba wa man tuhibbu Yuhibbu ghairak. Katika balaa ni upende na yule unayempenda ampenda mwengine. Na sisi twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makasidi yetu ya kumpenda Mtume ni nini? Ni kuwa na yeye Mtume afanye nini? Atupende. Na bila shaka tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie na yeye Mtume atupende. Na kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ushikamane na Mtume. Ndio katika ubaiti unaofuata baada huu ukasema nini? Waman bihabli nabi tawathaq. Ukitaka kupendwa kuwa huku na wewe ni habibi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, shika hili la mwisho, ya Rabbi salli ala Muhammad wa man bihabli nabi tawathaq. Na yule ambaye kwamba bihabli nabi, kwa kamba ya Mtume. Habli ina maana nyingi. Habli ina maana kamba. Habli ukienda kwenye lugha ina maana ya ahadi, yaitwa habli. Habli ukienda kwenye lugha ina maana ya dhima. Habli ina maana ya amani. Habli ina maana mingi sana. Sasa yule ambaye kwamba bihabli nabi, kwa habli ya Mtume, kwa ahdi ya Mtume, kwa dhima ya Mtume, kwa dini ambayo kwamba ametuletea Mtume Muhammad, wa'tasimu bihablillahi jami'an, kwa dini aliyotuletea Mtume, tawathaq, ameishika kisawasawa. Katika alama, wewe ukitaka kuswaliwa na Mwenyezi Mungu, ukitaka uwe ni habibi, ukitaka kupendwa, basi shikana na Mtume, shikana na mwendo wa Mtume, shikana na sunna za Mtume. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya nini? Atakupenda. Ndio katika hadithi ambayo kwamba ni nzuri, yatupumbaza, yatupa.